Sababu mtu ambaye anatoa matusi hujua ana attention na wewe, kila kitu ambacho unakifanya ni lazima akione na apate sehemu gani nitapachamba na sehemu gani nitaweka matusi. Yaani kwenye ile ile clip yako anatafuta matusi nitayaweka wapi hapo. Kwa huyo ni mtu ambao kila muda anakuwa anakuangalia, kila muda anakufuatilia. Wakiwa wengi hao utaenjoy sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Isabara TV, mambo ni aje? Leo tumezungukia maeneo yetu haya, tuko na msanii wetu mkubwa sana wa Nyarugusu Camp. Leo tuko na Mr. Bobo GM. Kwa ambao hawamjui, huyu ni msanii mkubwa sana ambaye amefanya vizuri sana katika top 10 ya mwaka huu, hata miaka iliyopita yupo. Unasemaje kiongozi wangu?
Niko poa kaka.
Mambo yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu, tuko poa.
Familia?
Familia imekaza.
Naam. Watu wanataka wasikie sauti yako moja kabla sijaanza kuongea neno lolote lile, wanataka wasikilize una kipi cha kuongea.
Cha kuongea? Nawapenda sana.
Naam, tukizungumzia katika maisha yako ya muziki hapa katikati tumekwenda kuona kulikuwa tetesi fulani ambazo hazikuwa safi. Kwa upande wako wewe kama ulikuwa umezipokeaje?
Tetesi gani?
Kulikuwa tetesi ambazo zilionyesha unajibeba na umeondoka kimakosa sehemu ambayo kulikuwa genga ambayo inakubeba wewe kama wewe.
Sijaondoka kimakosa.
Bali
Nimeondoka tu vizuri na mpaka sasa najibeba mimi mwenyewe, maana hakuna makosa yote ambayo nimeyafanya.
ila kuna tetesi zisemazo umeondoka vibaya, hujaaga nyumbani ulikotoka kule mpaka ulipofikia hatua ya kujibeba. Yaani wewe ni mwana mpotevu.
Achana na hizo. Achana na hizo, tuongelee kuhusu kazi zangu.
Vipi, tumeona ngoma ya mwisho hapa umeandaa bonge la ngoma, ulikuwa na dada fulani hivi. Mna mahusiano naye?
Hapana.
Ni video queen tu.
Hapana.
Labda tungemjua na mashabiki wamjue.
Yule ni msanii ambaye ametoka Kenya, amekuja nifanye naye kazi. Kifupi tu ni rafiki yangu. Ndiyo.
Ila tupo naye kwenye muziki wa Bembe to the World.
Ni mbembe. Ni mbembe.
Wewe ndio ulienda umtafuta kule au kuna kipi ambacho kilikupendeza wewe na yeye mpaka mkakutana?
Nimesema amekuja kufanya kazi na mimi, maana kwamba alitoka ambako anaishi akaja kunifuata tufanye kazi. Ndiyo.
Kuna kipi unachokijua kuhusiana na mapenzi? Kwa sababu tumekwenda kuona umejibezi sana kwenye mapenzi tofauti na wasanii wengine. Kuna wasanii ambao wanajibezi sana kwenye mambo ya mwaka mpya, naam. Kuna wasanii wanaojibezi sana kwenye singeli, ila wewe umejibezi sana kwenye mapenzi. Una kipi unachokijua kuhusiana na mapenzi?
Mapenzi sisemi eti nayajua, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho kwa miaka yetu ni kitu ambacho tunaishi kabisa, yani tunaishi kwenye mapenzi na mahusiano. So ni kitu ambacho sisi wote tunapitia hiyo situation, kwa hakuna ugumu ama ujuaji ambao tunaweza tukasema najua hiki kuhusiana na mapenzi. Sema tu zile situation ambazo tunapitia ndo zinatufanya tunatengeneza hata vitu vingine.
Na umeshawahi kupitia situation gani nzuri na mbaya, labda unaweza ukatushirikisha wewe kama wewe kwenye mahusiano yako?
Nishawahi kuwa na mpenzi na nikaachwa na mpenzi mmoja.
Wangapi? Huyu ambaye ulikuwa unamposti mara kwa mara?
Ndiyo.
Unaweza ukayaweka mahusiano yenu public labda, au kama utapendezwa.
Mahusiano gani?
Niulize swali kuhusiana na nyinyi wawili.
Wawili vipi?
Wewe na huyo mliachana naye.
Unaweza ukauliza lolote.
Kipi kilikuwa chanzo haswa kilichowafanya mwachane kwenye mahusiano wewe na huyo mpenzi wako?
Alifanya vitu ambavyo nilikuwa namkataza.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Isabara TV, nafikiri unamsikiliza brother ya mwandishi wa mimbo, yaani tuseme love story singers hapa Nyarugusu kwetu camp. Kwa bongo bongo unaweza kumuita Mbosso, Lava Lava, ya watu kama hao kwa kuwafananisha. Ila yeye anaweza kawa biggest zaidi au vile vile unavyoona wewe kama wewe. Ni Mr. Bobo hapa. Naam, tumeingia kwenye genge lako jipya na ungetuambia kwa jina mashabiki wengine ambao hawakufuatilia siku ile ambayo mpaka wakafikia hatua ya kumtambulisha msanii wako, labda wanaweza wakaijua.
Mimi kumtambulisha msanii?
Kumtambulisha msanii wako huyo mpya aliyetoka Kenya.
Ni msanii wangu? Ndo nilisema?
Kitu kama hicho.
Una taarifa hizo kweli? Au unahisi?
Na hisia.
Aya, tengeneza sasa kauli ili tuongee vizuri.
Umemtambulisha msanii yoyote katika genge lako wewe binafsi ulilolitengeneza?
Nina genge mimi?
Swali.
Ongea kwanza kitu ambacho kipo. Mimi maana kwamba hivi ambavyo unaongea hapo unaongea kama kuwa mimi nina genge, si ndio?
Baada ya kutoka
Una uhakika nina genge?
Hiyo ni swali.
Auliza sasa.
Baada ya kutoka huko umeandaa genge lolote?
Sina genge.
Unajibebaje wewe kama
Najibeba mimi kama mimi.
jina tu?
Mimi si Bobu. Nipo Bobu kama Bobu yani.
Kwa brand yako ni jina lako mwenyewe.
Ndio.
Okay. Na wewe kama wewe unajiandaaje kama wasanii wengine ambao wanavyojibeba wanajiandaaga kuweka magenge ya mziki?
Genge ya mziki siamini sana kuhusiana na hicho. Naamini kupambana na bidii nyingi kuhusiana kujipeleka mimi mwenyewe. Siamini sana kwenye genge.
Ila wanasemaga umoja ni nguvu.
Mbona niko mimi mwenyewe na nina nguvu.
So una support ni wako.
Ndio maana sasa kuwa na kupata support sio mpaka uweke genge. Kuna watu watakusupport na una genge. So kitu cha kufanya ni kufanya kazi nzuri na uwe unaishi sawa na watu. Watu wanasupport mziki mzuri, wanasupport mtu ambaye anamuelewa na wana maelewano naye. Sasa genge ina msaada wake, lakini mimi kwangu kuhusu genge siwazi kuhusu hilo.
Naam, vipi umejitengenezeaje wewe kama wewe soko na mashabiki zako?
Mziki wenyewe ndo unajifanya nipate soko. Kwa hiyo unavyosikiliza mziki ukiwa mzuri ndo soko yenyewe naipata.
Ila hakuna mtu ambaye anakuandaliaga labda maandishi ya mziki mpaka mnavyoingia studio? Ni wewe mwenyewe. Bwana, huyu brother msanii wetu ni mtaalamu wa kutengeneza ngoma yeye mwenyewe kama yeye. Sio kwamba kuna maartist fulani ambao wanatengenezewa ngoma, unakuta anaandikiwa, yeye kazi yake ni kuimba tu. Ila brother Bob GM amekuwa msanii ambaye anatengeneza ngoma mwenyewe na anafanya kila kitu mwenyewe kwa sasa hivi. Baada ya kutoka sehemu fulani kuja kwenye sehemu nyingine, imekuwa ni hatua kubwa ya mafanikio katika maisha yake ya muziki. Brother Bob, tukiendelea na maswali, naam, tunaomba tuzungumzie baadhi ya wasanii wadogo wadogo ambao wanakuja juu kwenye mziki. Kuna wengine labda wanakurupuka na wengine wanakuja bila kufanyia uchunguzi kwenye mziki. Una kipi cha kuambia?
Kitu cha kuambia ni kuwa mziki ni kazi. Sawa? Kazi nzito sana ambayo inaomba kujituma sana na unatumia akili sana. So mziki sio kuimba tu, uwe mkali wa sauti. Kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kwenye mziki mpaka ufikie malengo. So ukiamua kuingia kwenye mziki, hakikisha muda wako wote unaweka kwenye mziki na akili yako yote unaweka kwenye mziki. Sawa? Ndio kitu ambacho mimi naweza nikawashauri.
Naam, na kuna baadhi ya mashabiki zako unakuta wakiposti vitu vyako, unakuta kuna comment za matusi, zingine za kukashifu. Wewe kama wewe unazipokeaje?
Nazipenda sana kwa sababu mtu ambaye anatoa matusi hujua ana attention na wewe, kila kitu ambacho unakifanya ni lazima akione na apate sehemu gani nitapachamba na sehemu gani nitaweka matusi. Yaani kwenye ile ile clip yako anatafuta matusi nitayaweka wapi hapo. Kwa huyo ni mtu ambao kila muda anakuwa anakuangalia, kila muda anakufuatilia. Wakiwa wengi hao utaenjoy sana.
So, wewe matusi kwako kama mafuta.
Hiyo umeme hiyo. Mimi natamani hata posti nzima ikae matusi tu matusi tu matusi tu. Lakini sio mtu tu wa hivyo, kwa sababu mimi ni mtu wa watu, ndo nakuta inakuwa watu wengi wana appreciate matusi yanakuwa machache, kwa sababu siwezi kupendwa na watu wote.
Naam, na baada ya kutoka kwako tulitegemea labda ukiwa Bujumbura utapiga ngoma kule kule, ila ukaja mpaka huku na kukutana na msanii wako kutoka Kenya. Kipi ambacho kilikupendeza TZ Bujumbura?
Tengeneza hiyo kauli kuwa na msanii wangu.
Tuseme collaboration wako.
Yani ukiongea kuwa na msanii wangu unakuwa unaongea kauli nyingine tofauti na unachokimaanisha.
Okay. Let's go on the vibe.
Sasa Burundi nilikuwa naenda kwenye mambo yangu mengine.
Au kupendezwa labda location za kule upige ngoma zako za special huko huko.
Sikuwa nimeenda kikazi Burundi. Kwa kama naweza nikaenda kikazi naweza nikafanyia kule, lakini nilikuwa siendi kikazi.
Na unaamini nini katika kuposti everything na kila kitu unachokifanya tofauti na mziki? Tunaonaga kuna muda unapiga mbizi pale kwenye maji unaposti.
Yale ni maisha yangu, maana kwamba natakiwa nimuoneshe mtu chochote kile ambacho nafanya. Mi sina maisha ya tofauti na haya ambayo nawaoneshaga. Kwa hayo ndo maisha yangu, nile nini, nifanye nini, nifanye nini.
Kifupi ni ile mtu anakuwa anajua leo yupo huku, kesho anafanya hivi, muda huu yupo kwenye situation fulani, kitu kama hivyo ndo sababu kuu ya mimi kuwa na posti vitu vyangu. Yeah.
Naam, na hii ngoma ya mwisho uliotoa ndio ufunga mwaka au tusubiri kigongo kingine kikali zaidi ya hicho?
Kuna nyimbo nyingi hapa, kuna nyimbo takriban 3 hivi. Kwa kwenye hizi tutarehe hapa tunategemea tuziachie zote na ni chupa kali. Kwa wasisubiri eti wasizani eti nimefunga mwaka. Kuna ngoma zingine hapa ambazo tutafunga nazo mwaka nzuri sana tu.
Na zenyewe zitakuwa za Love Story Singers au utachanganya?
Hayo ndo maisha yangu mimi, mapenzi ndo maisha yangu.
Mapenzi. Hivi ulijifunzaga nini kwenye shule pale, kitu kwenye ile somo linaloitwa la music? Inaonekana ulikuwa mfuatiliaji mzuri sana.
Mi huko siku, yani sikuwa, kwanza siku, kipindi nasoma sikuwa navielewa.
Vile music.
Yani ule mziki wa shuleni sikuwa nauelewa hata, yani mtu anakuambia hivi na hivi unakuwa. Kwanza ikifika hicho kipindi mtu unakuwa una uvivu uvivu, kwa sikuvielewaga kabisa.
So ulijikuta tu imekaa kwenye damu, ukapiga namna hiyo tu ikaenda.
Ndio, ndio.
Da, big up sana bro.
Asante sana.
So something to tell mashabiki zako na kila anayekufuatilia, hata kama sio shabiki, kama ulivyosema, wapo wanakufuatilia kwa ajili ya kukosoa ili wakujenge. Wape kigongo kimoja hapo wakusikilizie.
Nisikilizie.
Anything, mwimbo wowote tu ambao utakujia kichwani, wachape.
Baby tuvumiliane, haya yatapita, yeah. Chonde tusiachane, pesa tutapata, yeah. Ipo siku nitaemea, kama nyama nitakuletea. Nachotaka baby tulia, tena vumilia, Mungu atasaidia.
Oya. Mwanangu we, mpenzi mtazamaji wa Habari TV, oya, kuimba live sio kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa sana. Tulikuwa naye kipindi chote Mr. Bob GM. Hii hapa ni Habari TV, nafikiri mmemsikiliza mengi na maneno yake mengi yamekuwa kama motivation kwa vijana na wote ambao wanakuja kwenye mziki. Karibuni, hajawakataza ila amewapa moyo mfight. Tuko nami kipindi chote Mavatiko IM. Ila neno la mwisho nalotaka nikwambie, usikubali kukaa kizembe, bora kuzeeka kuliko kuwa mzembe. Na kosa kubwa ambalo hutakiwi kulifanya maishani mwako, kumuita dem ghetto afu unamwambia jisikie huko nyumbani. Pamoja sana.